Asante Mheshimiwa Hudhaima na Mheshimiwa Mohamed Ahmada. Na Mheshimiwa Hudhaima.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii kuweza kuhoji tena, na nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake ya serikali. Mheshimiwa Waziri, mimi nimeuliza kuhusu tozo za vitoweo ambazo zinakuja hapa. Mheshimiwa Waziri, tozo hizi moja kwa moja zinatozwa na Wizara ya Kilimo. Na ile kontena ya futi 40 tu mnatoza kwenye milioni 8 mpaka milioni 6. Inawezekana inategemea na uzito wa tani ambazo zimo mule. Maanake tukipiga kwa mwezi ni fedha nyingi. Na lengo za zile fedha maanake kwenda kuwawezesha wafugaji wadogo wadogo. Sawa, ziko Wizara ya Fedha, ikifika siku Wizara ya Fedha tutahojiana na tutakuja kuelezana. Mheshimiwa, kama mnavyoratibu hizi tozo, naomba yale malengo ya uratibu ya hizi fedha za tozo kwenda kuwawezesha wafugaji wadogo wadogo bado hayajafikiwa. Na nimeulizwa swala langu, wameenda kuwezeshwa wafugaji wadogo wadogo sehemu gani na kiasi gani? Mheshimiwa, naomba majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ruhusa Mheshimiwa Hudhaima kwamba kweli fedha hizi ambazo anasema kwamba za maendeleo wafugaji wadogo wadogo zinaenda kutumia kwa wafugaji wapi? Mheshimiwa, nataka niseme tu kwamba tuongee uhalisia. Fedha hizi kwa mujibu wa utaratibu tunatakiwa sisi baada ya kushakusanywa baada ya hizo tozo zilizofanyika, tulipaswa sisi tuendelee kuziomba fedha hizi kwa ajili kwenda kuwasaidia wakulima wadogo wadogo. Lakini kwa bahati mbaya katika mwaka huu fedha hizi hazikuombwa na moja kwa moja cho tunakizungumzia hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kuwa waheshimiwa wajumbe wameliona hili, nataka nimuhakikishie tu Mheshimiwa kwamba tumejipanga katika kuona kwamba hili kwa mwakani tutakwenda kulifanyia kazi mwaka huu bado, kwa sababu muda wetu haujamaliza, lakini tunaenda kuziomba na tayari hatua zimeshaanza ili kusudi tuweze kupata, ili kuona kwamba yale ambayo tumeyakusudia tuweze kuyatekeleza. Sasa Mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Hudhaima.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kama mwakilishi wa vijana nina masikitiko makubwa. Kila ninaposimama katika kila wizara, ninapozihoji pesa ambazo zinakwenda kusaidia maendeleo ya vijana kwenda kujiajiri, basi kunakuwa hakuna majibu sahihi. Na vijana huko nje wanatulalamikia. Vijana wako wengi, fedha za uwezeshaji hazitoshi. Humu kwenye fedha ambazo zinazowekwa kila wizara at least ziende zikawezeshe vijana, basi unakuta haziendi moja kwa moja kwenda kuwasaidia vijana. Mheshimiwa Waziri, bado mimi sijaridhika na majibu. Naomba kujua kwa miezi hii, kwa mwaka huu, kwa nini hukuziomba zile fedha kwenda kutekeleza malengo ya hizi fedha kwenda kuwawezesha hawa vijana, lakini na mwaka 21 22 huo mwaka uliopita umezifanyia nini kwenda kuwawezesha hawa wakulima wafugaji wadogo wadogo? Naomba majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naendelea kusubiri majibu ya ziada, lakini nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa, sisi katika wizara yetu hatuna uchambuzi wa moja kwa moja katika kuanda kwamba utekelezaji wetu kwamba unaenda kulenga kundi fulani, labda wanawake, labda watoto na vijana, na badala yake tunafanya kazi za kilimo kwa ujumla wake katika utoaji wa huduma. Na Mheshimiwa, nataka niseme tu kwamba miongoni mwa watu ambao tunafanya nao kazi ni vijana wamo ndani ya katika kundi hilo, lakini kitakwimu hatuendi kuchanganua kwamba tuna vijana wangapi ambao tumeenda kuwapa huduma kama vile ambavyo mheshimiwa alitarajia. Lakini niseme tu katika sekta ya mifugo ya tozo mwaka 22/23 vijana kwa wastani ambao walifaidika na mpango huu, ingawaje hatuendi moja kwa moja, kwa Unguja walipatiwa mafunzo vijana 31. Kwa hiyo hawa maana yake ni kwamba wameenda kufaidika kwa grupu moja ambalo tumeleka, ingawaje katika utoaji wa huduma zetu haziendi hivyo. Kwa hiyo wizara inayoshughulika na vijana Basi nadhani ukienda takwimu hizi zinapatikana vizuri na kuna portion ya bajeti ambayo inalenga moja kwa moja kwa vijana. Sisi katika wizara yetu hatupokei bajeti ambayo moja kwa moja inosema kwamba labda tuna uchambuzi kwamba tunalenga kwamba tunaenda kuwapa kundi hili na kundi hili. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tunachokitoa huduma siku zote ni wakulima wote kwa ujumla wake pasina kuangalia makundi maalum. Asante sana. Lakini kwa kuwa tumeombwa kwamba tuwe na mpango wa mradi wa vijana, mheshimiwa, ushauri wetu tumeuchukua na tutajifunza kwa kupitia wenzetu ili kusudi kuona kwamba tunaenda kutekeleza mradi aina kama hizi ambazo waheshimiwa wajumbe wametushauri, na tutafanya jitihada kuona tunaenda kufanikiwa namna gani.
Asante waheshimiwa wajumbe, kwa kuwa muda wetu wa kawaida unakaribia kumalizika, naomba nitumie kanuni ya 99 mabano 10 ambayo nitaongeza dakika 30 bila ya kuwahoji wajumbe. Tunaendelea. Mheshimiwa Hudhaima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ulimsikia Mheshimiwa Waziri kwenye majibu yake, anasubiri majibu ya ziada kwa sababu nilichomuuliza hajanijibu. Kwa nini fedha hazikuombwa? Lakini je, fedha zile 21 22 ni kiasi gani ambacho kilichopatikana? Nashukuru.
Mheshimiwa Hudhaima, hii ni mara ya tatu kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa alitaka kujua sababu ambazo fedha hazikuombwa kwa mwaka huu. Wakati nilipokuwa najibu nimesema fedha hizi kweli hazijaombwa, na kwa sababu hazijaombwa kwa wakati huo ambao utekelezaji wake, lakini sasa hivi tayari utaratibu wa kuziomba fedha, kwa sababu kulikuwa na hitajio maalum la wakulima maalum, hizi fedha tunaenda kuziomba kama vile ambavyo mheshimiwa ametushauri. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mheshimiwa, fedha hizi kweli hazikuombwa, na kwa kuwa hazikuombwa fedha bado ziko salama na hazijatumika. Sasa kosa ambalo jambo ambalo sasa hivi tunataka tukalifanyie kazi ni kwenda kuziomba hizo fedha na hatimaye ziende kwenye utekelezaji kama vile mheshimiwa ambavyo ametushauri. Kwa hiyo fedha hizi mheshimiwa, naomba usinihukumu kwa sababu fedha sijazitumia ama sijaenda kuziomba, lakini baada ya kuisha kuziomba kama nimezitumia vibaya ama kuna vinginevyo, basi ndio hoja hapo. Lakini kwa ufupi mheshimiwa, niseme tu kwamba fedha hizi bado hazijaombwa, lakini tunaenda kuziomba kwa sababu muda wetu haujamaliza, ili kuzitumia kwa yale malengo ambayo tumekusudia.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
asante na kushukuru na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti ambayo inasomwa hapa ni ripoti ya miezi 9. Maana kutoka Julai mpaka wengine wanaleta mpaka February, wengine wanaleta mpaka Machi. Naomba tu kumtaarifu Mheshimiwa Hudhaima kwamba huo utaratibu utakapokamilika katika kipindi hiki kabla ya mwaka wa fedha 2022 2023 kukamilika, hizo fedha zitatoka kadiri ya vile ambavyo wao wenyewe watakuwa wameomba. Hilo moja. Lakini la pili, nadhani sisi kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tuhakikishe kwamba hizo fedha zinakwenda kutekeleza yale malengo ambayo yamekusudiwa katika programu nzima. Mheshimiwa Hudhaima ana hoja, lakini kwamba tusijikite tu katika vijana kwa sababu wafugaji wadogo wadogo does not necessarily mean kwamba wafugaji wenye umri mdogo au vijana. Ni wafugaji ambao watakuwa katika scale ndogo. Kwa hiyo tu nilikuwa cha msingi nilikuwa nataka kumhakikishia kwamba bado tuna miezi karibu mwezi mmoja na nusu kabla kumaliza mwaka mpya, kabla kumaliza mwaka huu wa fedha, na kwamba utaratibu tu ukikamilika basi tutahakikisha kwamba tunalisimamia hili ili hizi fedha kadiri ya zilivyo basi zitakuwa zimetolewa. Nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Hudhaima, nadhani aidha uridhia au tuende kwenye hatua nyingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naridhia tuendelee, lakini ifike hatua zile fedha ambazo zinapangwa na tozo ambazo tunakwenda kutoza na malengo ambayo yamekusudiwa, ifike hatua yakafanyike yale malengo ambayo tunakusudia. Tukifanya vizuri, haya makontena kuja kwa wingi hayana haja kama tutawezesha hawa. Baada ya hapo, mimi sijapewa ile scale, naridhia, lakini sijapewa ile idadi ambayo ninataka, naridhia. Lakini Mheshimiwa Waziri, nategemea utakwenda kulifanyia hili kwa maslahi ya vijana na wafugaji wadogo wadogo wa Zanzibar yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mshindo TV.